Wanachukia condom. Mwanamke huwezi lala naye na condom mara mbili tatu, atakwambia toa hiyo kitu hata kama umechapima. Sasa my friend, kama wewe ni mlevi unasusuma susuma huku nje. Mimi bibi yangu kama anapika mboga lazima nionje kabla atoe.
Na asikushautie, kwani uko na nguo?
Bana. Sasa why bana keti napita ndani ya nguo. Mimi ni nani? Nika retaliate. Unajua yeye amelewa.
Ukapita na yeye.
Ai, moja mbili. Na venye nilikuwa napenda kuona Mike Tyson.
Sasa haya, umeomba chumvi, umeomba chumvi.
Hmm? Mimi mara mingi
Hii. Ni tofauti, kuna tofauti gani kati ya dawa ya mboga na chumvi?
hakuna tofauti.
Hapana, zamani tulikuwa tunaambiwa enda kwa mama saa 6 mwambie atusaidie dawa ya mboga.
Unajua ushago ndo watu wanasemanga wanatumianga china ya dawa ya mboga, lakini hapa Nairobi nisaidie chumvi.
Dawa ya mboga ilikuwa inasemwa saa ngapi ndio chumvi inaitwa dawa ya mboga na saa ngapi inaitwa chumvi?
Ni kuanzia saa 12 mpaka hiyo ndio dawa ya mboga.
Jioni. Sasa kama ungesema chumvi nisaidie chumvi jioni, kwani nini ingefanyika?
Sasa watu wa kitambo, unajua watu wa kitambo walikuwa wanatuwekea uoga kwanza ndio uishi vizuri.
Aha.
Unakumbuka kitambo walikuwa wanasema tu ati kuna vitu zinakula watoto, ukitembea usiku utakulu.
Aha.
Sasa alafu tena mimi nilikuwa nadanganywa ati oh, ati huwezi shona nguo usiku, ati huwezi chikata makucha usiku, ati huwezi fakia nyumba usiku, ati sijui unafukuza. Kumbe ukifakia nyumba usiku kama maybe umeangusha pesa bahati mbaya. Ukifakia nyumba usiku unaweza sukuma pesa iende nje kama uoni. Walikuwa na tuenjoy tu. Alafu nasikia tu ati huwezi shonea nguo kwa mwili, ati ni vibaya. Kumbe walikuwa wanamaanisha tukishonea nguo kwa mwili unaweza jitunga bana. Hao watu wa kitambo wakwende huko.
Unakumbuka ile story ya yenye labda mlikuwa mnapika ugali hivi, si ndio? Alafu labda maji ni mingi kuliko ugali. Then wanakutuma
Unga.
uende kwa jirani kuomba unga na labda kimkebe hivi. Na hata hiyo unga tulikuwa tunarudishanga kweli?
Hiyo unga huwezi rudisha.
Ama unangoja mpaka siku yenye pia watakuja kukuomba?
Mama sasa ilikuwanga hivi, sometimes ukipewa kale kamkepe uendee unga. Ile siku mtaenda mshake, mkishashaka kama mama yenu ni yule mama meza. Unajua kuna watu wamelelewa different.
Mama sharp.
Kama mama very sharp, kesho mnaweza pika githeri na mnaweka githeri kidogo kwa hiyo mkebe, mtoto anarudisha.
Kwa hiyo mkebe.
Ama jioni mnaweza sasa siku nyingine pia mko na unga mnaweza weka unga mpeleke, lakini mostly walikuwa wanarudisha na kitu different.
Unajua sikono, sikono, sikono.
Siko najua sikono
Hebu ambia watu, najua watazamaji wengi hapa sio watu wenye sio kila mtu ana understand sikono ni nini. Hebu tuwaelewesha watu hapa kwa layman's language, sikono ni nini?
sikono kuna especially ujue kuna vitu zingine sina unaweza jua kwa lugha yako lakini kwa Kiswahili kusumbua. Sikono ni induvi. Kama uko na Mluya karibu muulize induvi ni nini.
Induvi ni nini?
Ni ile kitu inatengenezwa na inaitwangaje kama khendu inaitwangaje kama khendu wanatengeneza na
Hey, wewe ndio unaendelea kuconfuse. Umesema enduvi, sikono.
enduvi. Enduvi ni sikono.
Umesema kama hindu.
Enduvi ni sikono. Sasa wacha nikwambie.
Sikono ni nini?
Sasa enduvi, wacha nikwambie. Sikono ni ile zile vitu wanafanyanga through weaving ama weaving. Sasa ikitu ukiona inaitwa sikono. Sikono ni ile imewekwa tu kitu ndani, imewekwa pale imesimama. Lakini enduvi iko in a movement maana hiyo unaweza enda nayo kwa tinga, unaweza enda nayo kwa shamba uende ubebe viazi, unaweza bebea pale nini hata cow dung ukienda kuboma nyumba yenu unaweza bebea pale. Hiyo ndio enduvi. Lakini sikono inakuanga at least big. Sasa inakaa pale kwa kona, wanaivishia pale ndizi, avocado nini, hiyo inakuanga pale imesimama.
Na yenye imepakwa masamadi ndani inaitwa nini?
Sasa hii imepata imepakwa, nimekwambia hiyo pia ni kwenda kwa tinga na kwenda wapi?
Ya kwenda kwa tinga.
Ile ndoko ya kwenda ile ni movement maana hiyo ndio inaitwanga enduvi. Lakini sikono ile imetulia tu pale, kuna activities zinafanyika pale, hiyo pia lazima ikue smeared na cow dung.
Sasa bro, kuna kitu unaona majirani wetu wa zamani, issue ya neighborhood ya zamani na saizi ni tofauti, especially kama saizi tuko Nairobi, alafu zamani tulikuwaga Ocha. Kwanza huko Ocha kwenu ni wapi?
By the way, Ojango, mimi natoka Bungoma, Watu wengi hufikiria mimi ni Mjaluo, hapana. Mimi ni Mluya, mimi ni Tachoni. Mamangu ni Mkabarasi, babangu ni Mtachoni, naishi kwa Bukusu. Sasa mimi ni yule Mluya naongea lugha zote za Western.
Na bado unaweza pika ugali bila mwiko.
Naweza pika ugali bila mwiko, my friend, mtoto wa nje ya ndoa.
Hey, ulizaliwa nje ya ndoa.
Tena mimi ni last born.
Okay.
Mimi bibi yangu kama anapika mboga lazima nionje kabla atoe.
Na asikushautie.
Asinishautie, nitapika nduru, naweza anguka chini. Na ajue venye ataambia mama yangu.
Unaweza hata jipiga chini ukapasuka. We ni last born.
Mimi ni last born bana.
Bro, kuna jirani fulani ulikuwa unaniambia hapa, jirani fulani. Na unajua ujirani siku zile za kitambo na saizi ni tofauti kidogo. Hebu niambie story ya huyo jirani yako.
Very very. Sasa mimi nikikuja hapa Nairobi nikiwa mgeni. Sasa mimi ujue mimi nikikuja Nairobi nilikuwa najua lazima ukae kwa nyumba mbaya mbaya kabisa, usave.
Nyumba za mabati nini nini.
Nyumba za mabati. Sasa nikahamia kwa nyumba za mabati.
Yaani unajaribu kuheshimu taratibu.
Kuheshimu taratibu kutoka ushago. Sasa nikahamia kwa nyumba za mabati. Kuna jirani yangu alikuwa pale, unajua hizi nyumba za mabati hizi milango zinaangaliananga hizi. Hata unaweza ukiwa kwa hii nyumba yako unaweza angalia kitu inafanyika kwa hii nyumba nyingine. Ni nyumba za mabati.
Oh, space ni kidogo.
Space ni kidogo, ziko tu karibu. Sasa bana, kuna jamaa alikuwa anapika bibi yake usiku. Huyu jamaa alikuwa mechanic. Akishamaliza kazi yake mechanic saa 12, anaenda anakunywa pombe, akikuja anapika bibi yake.
Hiyo ni kama saa ngapi hivi
Sasa ni saa 5 ya usiku. Sasa ujue mwezi lala. Sasa kuna siku bana jamaa anapika bibi yake, nikaamka nikaamua kwenda kupishia. Juu watu walikuwa wamelalamika sana, lakini wameogopa kumu.
wanaweza hata wakapigwa.
Mimi nikaenda kuongea huyu jamaa, nikamwambia bana, so hata usipike, ni bibi yako ndio, lakini usimpike mchana bana. Wewe unampika huyu mtu usiku wa tulalangi bana. Kila siku unapikananga nini? Ulisha bibi akasema ati huyu jamaa alikuwa amekuja hapa na chupa ya maji. Hii chupa tu ya maji ndogo ya 50 bob.
Hii plastic ya kawaida.
Sasa nilipea best yangu akapepea pale dawa ya mboka umunyu mchereka. Ati sasa nikapea best yangu akapepea pale ndani hiyo kitu. Sasa ananipika ati niende nimletee hii chupa. Hiyo chupa tu peke yake. Sio story kaisha. Sasa kumbe huyu jamaa alinikasirikia.
Oh.
Huyu jamaa alinikasirikia akaanza kuniweka, akaniweka wanted. Na mimi sijui. Sasa siku moja tulikuwa tunaenda kuona UEFA Champions League. UEFA Champions League inakuja inaisha saa 7. Mimi nikarudi kurudi bana nikapata huyu jamaa vile alikuwa mwisho akafungia chini keti. Akafungia keti chini.
Na anajua unakuja.
Alijua ninakuja. Tulipatana naye nikienda kuona ball. Jamaa akakuja akafungia chini.
Yeye alikuwa ametoka kuwatch ball ama ametoka ulevi?
Ulevi tu yake. Sasa nikapisha pata kuna mwenye anifungulia. Si mimi mwanaume. Nikaanza kupanda juu ya keti. Hata niko na alama huku. Ni vile sisi onyesha watu matani. Mimi sio gay. Ningekuonyesha keti nilikata huku nyuma bana. Sasa bana, sasa why bana keti inapita ndani ya nguo.
Kwani uko na nguo?
Nilihangi pale kama ndege bana. Nilihangi pale kama ndege. Ikabidi nijishike nirudishe nijirudishe juu. Sasa ikabidi kanyake tuko juu niruke hii nyumba ya mabati, niruke juu ya nyumba. Sasa ujue watu wakaamka wote. Sasa nikaruka chini. Huyu jamaa akajua ni mimi. Akafungua nyumba yake haraka. Niuliza, kijana unatoka wapi? Si alikuwa mtu mkubwa mkubwa hivi. Mimi bado ni kijana.
Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ni 2015.
Na ni mtaa gani?
Si ni Kayole bana. Nilikuwa nakaa Kayole 1960.
1960. Na hii Kayole.
1960 bana, chinja chinja kuku. Sasa huyo jamaa kumbe alikuwa na time alikuwa kama ameniweka wanted, anataka kuni hata naweza nichapa.
Eh.
Sasa huyo mzee venye niliruka chini hivi. Akaniuliza, kijana unatoka wapi sasa hivi? Nikamwambia natoka kuona ball. Akaniambia unatoka kuona ball sasa ni saa ngapi? Nikamwambia bana ni saa 7. Na unatoka wapi? Nikamwambia bana, wewe si baba yangu. Hapa Nairobi kila mtu aishi maisha yake. Juu ya ile hasira nilimkataza kupiga bibi yake. Jamaa naye akanipika kofi. Mimi ni nani? Nikaretaliate. Unajua yeye amelewa.
Ukapita na yeye.
Ai, moja mbili. Na venye nilikuwa napenda kuona Mike Tyson. Moja mbili tatu akaanguka ndani akapiga nduri, bibi yake akasema, "Eh, usimuue, atakuwanga mgonjwa." Sasa nikamwacha. Sasa nilipika huyu jamaa. Huyu jamaa sasa akakoma kupika bibi yake. Alikuwa hajapange bibi yake. Sasa bibi yake naye huyu jamaa atamka aninyoroshe.
Akaona unaweza mpiga tena.
Sasa bibi yake naye akaamua kurudisha mkono. Na mimi sijui. Sasa huyu bibi yake bana, wanawake wako na akili mingi. Hakuna venye tunaweza toka wanawake tukuaruke.
Hatuwezi washinda.
Wewe shinde mwanamke akili bana. Sasa siku moja nimetoka tu job hivi nikapatana naye akaniambia, kuna wageni walikuja hapa, walikuwa wanakutafuta. Na sasa mimi nikakosa venye naweza kupigia simu ukuje nikuulize unakuja ama nini, wageni wakungoja. Mimi nikasema no, wageni gani hao wanakuja bila simu yangu nipigia?
Na wewe ni mgeni bado hujazoea Nairobi.
Na mimi ni mgeni hivyo tu, sina marafiki huku. Akasema wewe kitu nafanya nipe tu namba yako, wageni wakikuja nitakupigia. Mimi nikampea namba. Mimi akili yangu yote niambia huyu atanipigia simu wakati wageni watakuja.
Ukangoja wageni.
Sasa shida tu ya kijiji stima inapotea poteanga.
Ukangoja wageni.
Sasa siku moja nimeona tu amenitext mambo, nikasema poa. Ni nani? Nikamuuliza ni nani? Ati yule jirani yako hapo. Niambia unataka aje? Ati wewe ni mzuri, ulinitetea kama napikwa. Leo usipike sapa. Nini?
Hey, ngoja kidogo.
Niletea sapa.
Ngoja kidogo. Ati kwa sababu ulimtetea kama anapigwa, sasa usipike sapa.
Kama anapikwa eh. Nisipike sapa. Mimi akili yangu niambiwe, akili yangu niambia basi sasa usipike sapa. Huyu anafanya nini? Anakupea sapa. Kaja hapa nikatulia. Kidogo kidogo nikaona hata akanitext akaniambia fungua mlango. Kufungua. Ali, si unajuanga hizi milango za hizi za ghetto hizi. Step tu moja kwa nyumba ya mtu. Hivi. Kaona ameniletea pale, amepika sapa akaniletea, nikakula. Nikamtext nikamwambia kujia sahani kabla hii nyang'au ikuje. Akakujia sahani yake. Sasa huyu mama bwana kila mara anitext tu. Sasa siku moja
Alikuwa mnaongea tu mambo ya sapa ama labda,
sasa tuanze kupiga stories zingine. Unafanya kazi wapi? Unaweza nitafutia kazi nini nini. Sasa yeye akili yake alikuwa anataka kurudisha mkono sana venye ilimsaidia.
yani unamaanisha mtu ameanza kukuletea sapa na hata bado hajui unafanya kazi wapi, unafanya kazi gani.
Ya juu nafanya
Hii huyu mdemu ni muungwana sana.
Sasa ujue kwa kijiji mkishingi kila mtu anajuanga tu mko level moja nini nini. Sasa huyu mama hakuwa mama vile. Akaniuliza unafanya kazi wapi nini, nikamwambia mimi nafanya kazi hivi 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 hivi. Nini nini. Sasa kuna siku sasa stima ikapotea kitu saa 2. Nikasikia tu mama amenitext mambo uko kwa nyumba, nikasema ndio. Akaniambia fungua. Pala kumbe mama ashani mind.
Ukaona
Sasa wakati huo nilikuwa nimepanga mattress kubwa na Nigeria natandikanga chini. Unajua sasa mimi ni mgeni Nairobi, hata sitaki kitanda. Kwa nyumba yangu ni kama msikiti, ukifika ni kukaa chini, kunja miguu. My friend kachama nimejilalia pale. Sasa venye alinitext kwa nyumba, nikamwambia niko kwa nyumba. Yafungue hiyo nyumba. My friend akakujanga ameingia hivi immediately amenilalia.
hey, mlikuwa hamjawahi katiana hata?
Nini? Sasa wapi? Yeye ameamua tu kuja abebe msalaba vile nilimtetea akipigwa.
Ameamua kukutetea.
Yeye ameamua kunitetea, kuleta shukrani.
Hakuonagi wewe unaleta mademu nini nini, kijana muungwana.
Mimi nimeambiwa nyumbani nikitoka Nairobi kuna ukimwi. Sasa wewe enda ufanye kazi, ukitaka bibi rudi nyumbani.
Ufanye chenye kilikupeleka Nairobi.
Sasa mimi nafanyanga tu kazi nikijua hapa nikitaka tu bibi lazima nirudi ushago. My friend. Vile mama aliingia hivi akanilalia. Na mimi nikamwangalia kwa jicho la tatu.
Ukampima vizuri.
Na kuna we have a saying in Luhya tunasemanga kutetsa kuprofira kata. Yaani kama kwa mfano unapika chakula, umekaa hivi unapika chakula unafikiria nitatoa wapi mboga? Alafu kidogo kidogo unasikia tu njiwa. Njiwa inakuja ama mbuzi. Mbuzi inakuja inaingia kwa nyumba na Mungu ndani ya miujiza yake ndio unasikia mlango inafanya boom inajifunga.
Unajifunga.
Si ni kuchinja mbuzi alafu kuna ugali. Sasa mama akaingia vile aliingia hivi akanilalia, nikasema kwani unaenda aje hapa? Ah, ushaangalia wrestling ni mtu amewekwa chini and then unamchange mara moja. Nilimchange ni kama napiga cover chini. Mimi nikachukua tools ama accessories, nikachukua accessories, nikafix. My friend. Sasa nikaona huyu mama amefanya nini, amenizoea.
Akakuwa sana anakuja sasa.
Sasa ujue shida. By the way, wanaume wacha niwaongeleshe pale nje. Kama wewe mwanaume ni mlevi, wewe ni mwanaume unakunywa sana. Angalia watoto wako masikio vizuri. Watoto wanaweza kuwa na masikio jirani.
Sasa swali yangu hapa juu.
Juu. Juu, ujue watu wanafikirianga mwanamke kwa nyumba ni kumpea chakula akule, ni kumfanyia kila kitu, then you go. My friend, you must have sex with your wife. Mwanamke usipofanya yeye sex na yeye sex, atatafuta mtu mwingine wafanye sex. Na wanawake wanachukia condom. Mwanamke huwezi lala na yeye na condom mara mbili, atakwambia toa hiyo kitu hata kama umechapima. Sasa my friend, kama wewe ni mlevi unasusuma susuma huko nje na upiki bibi yako kuni, you are risking your relationship. Sikudanganyi. Sasa juu mwanamke akaanza anataka kuja kila siku nimpike kuni. Juu jamaa anafika amelewa, choko imelia, ameamka anaenda kazi. Sasa ikakuwa routine, huyu mama anataka, nikasema hapa.
Sasa swali yangu hapa ni hivi bro. Huyu ni bibi ya mtu unacheza naye bro.
Si ameniambia jamani kulala.
Huyu ni bibi ya mtu unacheza naye bro, alafu unasema hapa bado hamtumii kinga, sasa mmeanza kuzoeana.
Hapana, nilikuwa naweka. Sasa nilitoroka nikahama, juu nilijua mara ya tatu ya nne nitaanza kuingia bure. Na si unajua?
Sasa swali yangu ni hii. Watifu jamaa angepata bibi yake anatoka kwako.
Sasa the good thing is ukitaka kuweza adui wako mfamie kabla hajakuvamia. Uja na wacha nikwambie, kama hujaifanya relationship ya plot ya wizi, wewe unaweza shikwa.
Uliona ni kama labda alianza kushuku.
Lakini kama mtu amekuja kwako na umemaliza shughuli, unatoka kwa nyumba yako kwa mlango, unaenda mpaka nje ya gate na unamtext unamwambia toka, kuna mtu nje, na anaingia ako kwake.
Lakini ati mnamaliza anatoka tu kimalamala hivi, hata jirani atamuona. Na jirani atawaseti, nyinyi ndio mtashikwa. Sasa mkishamaliza shughuli, unafunga mlango yako, unaenda nje ya gate, unaangalia left, unaangalia right, na unaangalia behind kama mtu wa plot yako nje, na unamtext unamwambia hakuna mtu.
Left.
Na anaumeria na anaenda kwake na anakuambia thanks, I'm safe, na unarudi.
But probably uko unatupea story za kitambo, si ndio?
Hizi story ndio za kitambo bwana.
Eh, si ati unatuambia kitu chenye watu wanafaa kufanya.
Ah, wacha nikwambie. Nairobi hizi vitu zinafanyika. Mtu asikwambie ati zinafaa kufanywa. Nairobi hizi vitu zinafanyika bwana.
Lakini unaonaje una advise aje watu wa is it okay ama wanafanya makosa?
Mimi nataka advice walevi hivi. My friend, kama unakunywa pombe na upiki bibi yako kuni, jua bibi yako anapikwa kuni. Mwana mtu ndio yote mwanadamu. By the way, kama mjaijua, sex is a basic need.
Kwa ndoa, sio tu a basic need kwa mtu yeyote in marriage.
Kwa ndoa. Hata si ati ni mara hata kwa mtu yoyote. Kuna watu wachaolewa na wanafanya sex kuliko watu wenye wameolewa. Ama hujaijua hiyo? Kama demu ako na boyfriend kama 10.
Mm. Sasa hiyo si boyfriend, hiyo ni umalaya bro.
Na si hiyo inaitwanga private prostitute. Si ya kujianika nje. Na hii Nairobi watu wengi wanafanya private prostitute. Kwani mademu wangapi wanauza chini ya maji?
Mm.
Kwanza private prostitute wanalipisha mingi. Unajua wasichana street hawa. Kama anakupea shoti, kama unamlipa shoti pesa mingi ni 200. Lakini private prostitute huyu mtu umnunulie, umlipie gas, ununue chakula, ufanye nini, ukitoka asubuhi unamwachia thao.
Mm-hmm.
Utapata umetumia 3000 per day.
Okay.
Hey.
Okay guys, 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 this marks the end of this episode. Mimi naitwa Majani Chezo. Saa 6 hapa anatufunika mpaka nashindwa kuongea. Hey bro.
Si kufunika, lakini tunasomeshana. Hii Nairobi my friend, unakaa rada.
Aha. Okay.
Usipokaa rada utaratishwa yani.
Sawa, if you've not subscribed to our channel, kimbia pale social media, Facebook, Instagram, YouTube, search The Alfajiri Podcast na utaweza kusikia stori zetu, sikia testimony za watu hapa na pale. This does not mean that whatever we are saying here should be done. We are just saying stories, experiences so that we can learn and tujifunze venye tunaweza solve a few issues hapa na pale. Otherwise, thank you so much and have a wonderful time.
Kwa na siku poa, stay tuned.